Mwanangu, familia ya mzee Duga ni ya moto, ni ya moto kupitiliza. Yaani juzi mwanangu kulikuwa na ugomvi kidogo, faya waje kuzima.
Sema mwanangu, wewe unafuatia sana mambo ya watu mwanangu. Wana ugomvi gani?
Yaani mwanangu mimi mwenyewe si, yaani hata sielewi wanachokigombania, ila navyosikia kikubwa anachogombania ni hazina. Sasa hiyo hazina ambao wanaigombania hata sielewi ni hazina ya namna ipi, kwa sababu yani yule Kulwa yule ndo kabisa yuko moto yani kuliko hata mdogo wake yule Doto. Sasa Doto naye hataki kushindwa, anasema kwa sababu yani inavyosemekana baba yao alimpa ile hazina yule Doto, sijui ndo aliona yeye ndo kidogo ana akili timamu. Sasa lile Kulwa lile, si unajua kichwa boksi, sasa ndo lina yani wako hivi, yani ni umtu, yani alipo Doto Kulwa ndo hapo sasa agombanie. Sasa sielewi hata wanachokigombania, ila kikubwa ndo hiyo hazina.
Sema mwanangu, ule Kulwa mkorofi mkorofi sana, unaelewa? Yule mzee afa anapenda shari kinoma. Sema fresh mwanangu, achana nao. Watajua wao wanagombania nini, watajua familia yao imeendaje.
Yule kunako yule kama hajaenda kwa babu ya Yondo sijui. Mwanangu wako moto.
Achana nao.
Sema mwanangu ndo nilikuwa nakupa, si unajua mambo haya. Ndo nilikuwa nakupea mambo hayo kwa sababu wewe ndo jamaa yangu nini. Sema baadaye uzingatie leo kuna dabi, si unaelewa? Yaani leo kuna dabi tunacheza pale mazoezini leo, tuna kibuda leo. Kwa hiyo usikose na kuaminia. Leo kile kiatu wale wako kiache.
Baridi mwanangu.
Poa mwanangu, mida tutakutana baadaye. Usikose basi baadaye mazoezini.
Baridi mwanangu. Jamaa mbea huyu. Kiboko.
Bora nimekuona Sholomwaga. Ndugu yangu Sholomwaga, kwani siku hizo sitalabu imekwisha?
Hamna kiongozi. Kwa nini unasema hivyo? Kuna shida gani bwana?
Unajua wewe mimi ndugu yangu. Lakini kwa mikatao naleta wewe hiyo, mimi na wewe ndugu naisha muda si mrefu.
Kwa nini kiongozi udugu wetu uishe mimi na wewe? Sijakuelewa bado hapo. Unamaanisha nini?
Nilikupa kazi gani?
Ulinipa kazi ya kulima shamba lako.
Umemaliza?
Hapana, sijamaliza.
Tatizo.
Sijamaliza kwa sababu nilikuwa na changamoto pale nyumbani kwangu.
Changamoto kila binadamu anazo. Na mimi sitaki masuala ya Kitanzania changamoto changamoto. Tatizo lako nini mpaka hujamaliza shamba langu? Changamoto zako mimi zinihusu. Tatizo nini?
Basi sawa ndugu yangu, nilikuwa naomba unisamehe kwa kuwa mimi ni ndugu yako, alafu isitoshe tumetoka mbali. Kweli hapo mimi nimeteleza ndugu yangu.
Sikiliza kwanza ndugu yangu. Wewe unavyojiona nsela na mimi nsela. Usinione nimevaa hii hapa nsulu ukajua kwamba mimi nzee. Mimi nsela kama wewe. Na hela yangu natafuta kwa jasho. Sasa sikiliza. Kwa upendeleo nakupa siku hizi
Siku mbili.
ukamalize shambani kule. Siku ya kwanza siende kukagua. Siku ya pili naenda kukagua. Sasa ole wako nikute shamba langu hujamalizia pale na hela yako umeshamaliza. Utakuja kujua kama konta shamba ndo nani. Kama sijakurudisha Mtwara wewe mimi, utaniambia mimi wewe.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa kwa hilo.
Wewe endelea tu, nitakuonesha.
Aniambie mama, umeniita nyuma ya nyumba huko. Shida nini?
Shida yangu ni ile ile, nataka jibu langu, maana kila siku nitakupa jibu, nitakupa jibu, jibu haliji.
Nisikize Aisha, nikwambie kitu kimoja. Ulishaniambia zaidi ya mara tatu. Na nimeshakujibu zaidi ya mara tatu kuwa kwa sasa sihitaji mimi mahusiano. Sijui umenielewa?
Lakini mimi nakupenda sasa,
Hivi kijiji kizima hiki hapo mnaona mimi tu mwanamume. Yaani Duga ndo mwanamume peke yake ambaye unayempenda, si ndio maana yake? Mbona wapo wanayekupenda afu binti mzuri tu.
lakini mimi nimekupenda wewe jamani,
Nisikize nikwambie Aisha. Kwa sasa mimi sihitaji mahusiano na mtu aina yoyote. Si umenielewa? Sihitaji mahusiano na mtu wa aina yoyote. Kwa hiyo please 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 give up basi.
Nakuomba nifikirie, nakuomba.
Mimi sihitaji, nishakwambia. Si umeelewa?
Au na mtu wako?
Sihitaji. Sina mtu, sihitaji nimekwambia.
Sasa unaenda wapi? Eh?
Mke wangu, hebu ngoja kwanza. Mke wangu, tunaenda nyumbani tutakula nini?
Hapo hapo mume wangu. Yaani nyumbani hamna unga, hamna chochote. Yaani kiufupi vitu vyote vimeisha. Kwa hiyo hatujajua mume wangu tunafanyaje.
Mke wangu sikiliza. Wewe usijali kuhusu hilo swala, usijali kwa sababu mimi mume wako ni kidume cha shoka. Sasa wewe rudi nyumbani, mimi naenda road, naenda kupambana mpaka kieleweke mke wangu. Yaani wewe usijali.
Sawa mume wangu. Ila mume wangu nakujua. Wewe 2 kasoro dakika 5. Nikikukuta na mtu na kuacha uende.
Mke wangu hilo swala usijali. Mke wangu nikirudi huko baadaye ile ale baba huyo. Ale baba huyo. Ale baba huyo. Yaani ina maana nimerudi na kizigo mke wangu. Usijali sawa eh?
Sawa mume wangu.
Haya mke wangu, wewe rudi nyumbani katulie, kunywa maji ya kushuke. Mke wangu nakupenda, I love you, I need you. Baadaye.
Haya mume wangu, kweli.
Haya.
Mwanangu Duga,
Nakusikiliza mzee wangu.
nimekuita hapa, kuna swala moja tu nataka nikwambie. Kwa sasa mwanangu, tupo kwenye vita kubwa sana baina yangu mimi na babako mkubwa, kwani ananiandama sana. Ilivyokuwa
Mdogo wangu, imeshapita 40 sasa toka baba alipofariki, na unafahamu fika mimi ndo mkubwa wa hii familia.
mimi ndo mkubwa wa hii familia.
Sasa basi, mimi sihitaji chochote alichoacha mzee, ila kuna kitu kimoja tunachokihitaji. Nahitaji unikabidhi funguo wa hazina ambaye alikukabidhi mzee.
Hivi kaka, ulimuona wewe baba hana akili mpaka funguo kunikabidhi mimi? Alifikiria, na ndio maana funguo alinikabidhi mimi, kwa sababu anakufahamu wewe. Blaza, wewe una tamaa. Ungekabidhiwa wewe funguo, ungeuteketeza ulimwengu wote huu. Siwezi kukukabidhi,
Mimi nataka jibu moja tu, funguo unanikabidhi hawa unikabidhi?
siwezi kukupatia.
Sasa nakwambia kitu kimoja, kuanzia leo hapa mimi na wewe ni maadui, na nauvunja udugu hapa, kama zako kama zangu, na nitakuteketeza.
Usinitishe, potelea mbali. Kama vita hata mimi naiweza. Safi tu. Hivyo ndio ilivyokuwa.
Ah. Hey. Lakini baba, tambua yule ni kaka yako. Kwa nini usingempatia hiyo funguo ili mradi umekwisha matatizo?
Hapana mwanangu, najua wewe haufahamu kwa nini anahitaji hii funguo na hii funguo ina nini, ila usijali, utakuja kufahamu. Unaweza ukaenda.
Sawa baba, basi haina shida.
Aisha, wewe unanikataa mimi siku zote kwa sababu ya Duga.
Ndiyo, kwa sababu mi Duga nampenda.
Aisha, kwani Duga anakupa nini ambacho mimi nashindwa kukupa?
Duga ananipa vitu vingi sana. Yaani kwanza wewe hata una hadhi ya kuwa na mimi.
Achana na masuala hayo sasa Aisha. Ukiangalia mimi baba yangu hapa kijijini ndio mshua, ana mashamba na maduka. Duga anakupa nini?
Yaani unaweza ukawa na duka, mashamba, magari lakini ukawa uniridhishi, lakini mimi Duga nampenda. Afu nisikilize. Naomba usinisumbue na usinitafute. Sijui umenisikia? Yaani naomba ukome kunifata. Umenielewa?
Kuelewa nimekusikia, kuelewa ndio inakuwa ugumu.
Aya nenda. Inabidi unielewe, sasa mimi sikutaki.
Basi poa.
Aya, safari njema. King'ang'anizi wewe.
Ah, shemeji. Mambo?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Wapi tena kiguna njia?
Naenda zangu hapo dukani.
Ah. Okay. Hapa mimi naelekea kwako. Naelekea nyumbani. Vipi brother, nimemku yupo nyumbani?
Kakako hapana, maana tu alirudi shamba ameweka jembe, kwa hiyo sijajua ameendea wapi.
Ah. Da, kumbe safari yangu haina maana kwake. Haina shida basi. Msema naelekea dukani?
Eh. Ndio naelekea dukani.
Ngoja basi nikupe support. Twende.
Ah, sawa.
Oh, Shalomwaga.
Niambie mzee wangu.
Ah, safi. Vipi wewe mwenzako, umeonana naye?
Ah, hapana baba. Toka leo niamke, sijamtia machoni kabisa huyo mtu.
Ah. Sawa, tuyache hayo. Vipi, unaelekea wapi?
Ah, mzee wangu, mimi naelekea hapo kati nenda kucheza bao.
Sawa, nilikuwa nakuomba baadaye ukipata muda uje nyumbani kwangu.
Oh, sawa. Haina shida mzazi wangu. Wewe ni muda tu wa kuniambia, bwana mwanangu, mimi nakuhitaji nyumbani. Basi mimi nitaacha kazi zangu zote, nitakuja kwa wakati mzee wangu unaoniita wewe.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Basi jitahidi uje kwa wakati tu.
Basi sawa mzee wangu, haina shida.
Haya bwana.
Nitakuja.
Haya.
Haya mzee wangu. Mke wangu, mbona umependeza kama hivyo, unaenda wapi? Sinaongea na wewe, unaweza ukaniambia unaenda wapi?
Kwanza sikiliza wewe mwanaume, usinichanganye sawa? Wewe hujui hela nimepata. Kwanza wewe ni bahili sana. Ukiambiwa kuhusu masuala ya kununua nguo, mke wangu sijui nini, alafu sasa hivi unaniuliza eti naenda wapi? Nimependeza naenda wapi? So uulize hizo nguo nani kanunua? Yaani mimi unanishangaza sana wewe mwanaume.
Alafu wewe tambua mimi ni mume wako, sio mtu baki. Nadhani umenielewa. Mke wangu, mbona siku hizi wewe umebadilika? Kwa nini siku hizi umebadilika mke wangu?
Nimebadilika kwa ajili yako.
Sasa sikia nikwambie kitu. Hayo mambo achana nayo. Je, vipi kuhusu masuala ya msosi? Tunafanyaje?
Sijui.
Basi. Sikia, shika hela, shika hela. Nenda kafanye masuala ya dagaa. Mimi naingia ndani na washa moto.
Yaani kwa staili hii unanipa buku nishindwe kubadilika. Kweli?
Mbona hivi wewe mwanamke, nenda zako.
Ndio naenda.
Ila angalia, usichelewe kurudi huko unapokwenda. Mzazi wangu, nimekuja kuitikia wito wako.
Sawa sawa. Kwanza mimi nashukuru sana kwa kuinua mguu wako kutoka ulipotoka mpaka kufika hapa. Ni heshima kubwa sana ya kuniheshimu mimi baba yako. Kama unavyojua huyu rafiki yako ni bado mdogo sana, na wewe ni kama kaka yake, na mimi nimepata safari ya kuelekea Sumbawanga. Kwa hiyo nilichokuwa nakiomba, namuacha ndani ya mikono yako, umwangalie huyu rafiki yako, uishi naye kama ndugu yako, kama mimi ninavyokuchukulia wewe mtoto wangu wa kukuzaa, basi pia mchukulie rafiki yako kama ndugu yako kabisa.
Okay, sawa mzee wangu, nikutoe hofu. Yule mimi ni ndugu yangu, nitamlea kama ulivyonilea wewe, kwa sababu mimi wewe umenilea, umenilea kwa mikono miwili. Kwa na mimi lazima nimwangalie ndugu yangu. Kwa hiyo niseme tu mzee wangu, mimi nitamwangalia, nitamjali kwa kila kitu mpaka pale wewe utakaporudi mzazi wangu.
Na mimi ndio maana nikakuchagua wewe, kwa sababu nimeona wewe ndio mtu sahihi, na huyu ndio rafiki yako damu damu, na sina mtu mwingine wa kumwachia zaidi ya kwako wewe. Kwa naomba mshirikiane kwa kipindi hiki ambacho mimi sipo mpaka pale nitaporudi.
Najua mzazi wangu. Je, labda mzee, kwa matarajio yako ulivyojiwekea, unaenda kuchukua muda gani? Kwa sababu tumekuzoea mzazi wetu, nimezoea kukuona mzazi, kila nikitembea nikirudi mzazi wangu upo.
Aha. Kuhusu matarajio, siwezi kukuwekea matarajio kwa sababu ninapoenda ni hatua. Siwezi kusema narudi kesho wala kesho kutwa, ila siku yoyote nitapoingia basi jua nimerudi.
Ha, haina shida mzee wangu, mimi nitamjali, nitamwangalia na pia nakuombea Mungu mzee, safari njema, uende salama urudi salama mzazi wangu, na tuendelee na majukumu mengine.
Sawa, mimi nilikopo ni hilo tu ambalo nilikuitia.
Basi sawa mzee wangu, mimi nilikuwa naomba ruksa nipate kwenda mzazi wangu.
Haya, haina tatizo.
Haya basi sawa baba.
Haya.
Nimekuita hapa kwa ajili ya kazi moja tu. Nahitaji uitafute funguo kokote ilipo, uipate kisha uniletee mimi hapa. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa mkuu wangu, na nakuahidi kwamba utaupata funguo tena kwa masaa machache sana.
Sawa sawa.
Toa wasiwasi mkuu wangu, nipo kwa ajili ya kazi yako.
Nimefurahi kusikia hivyo. Unaweza ukaenda.
Huyu amekumbwa na nini? Naona amelala hapa. Alafu isitoshe, hii sio sehemu salama.
Poa bro, vipi?
Safi, niambie.
Fresh kama kawa.
Kama kawaida.
Poa, vipi tena hapa? Mbona sijaelewa?
Da, ndugu yangu. Mimi mwenyewe hata sijui. Nimetoka zangu na huko, nafika hapa namkuta mtu kaanguka amelala. Alafu isitoshe, hii sio sehemu salama.
Brother, au umeua bro?
Hapana ndugu yangu. Mimi sijaua.
Ila wewe ndo nimekukuta hapo ujue.
Sawa ndugu yangu, mimi nikuta hapa lakini mimi siwezi kuua.
Basi sawa, kwa hiyo tunafanyaje hapa?
Mimi nilikuwa naomba tumbebe huyu, tumpeleke hapo nyumbani kwangu.
Basi sawa, poa, tumnyanyue.
Ah, sawa, tufanye hivyo.
Mwanangu,
Niambie mzee wangu.
naona ulikuwa unaelekea ndani.
Yaani kweli.
Sasa nimekuita hapa, kuna swala moja nahitaji tuongee. Kama unavyofahamu, mimi leo naweza nikasafiri naelekea Sumbawanga, na kama unavyojua baba yako sina simu na sina mawasiliano yoyote. Kwa hiyo nitaikaa huko miezi 6 na kukabidhi hii funguo. Usije ukamkabidhi mtu wa aina yoyote, hawe baba yako mkubwa, hawe rafiki yako, hawe kaka yako, usije ukamkabidhi mtu wa aina yoyote hii funguo mpaka pale mimi nitaporudi nikute kwako. Nadhani umenielewa.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Na sina pingamizi lolote mzee wangu kuhusu hili. Lakini nilikuwa na swali moja tu. Ni kwa nini funguo usingeondoka nayo?
Unielewe ninachokwambia, na narudia tena, usije ukamkabidhi mtu wa aina yoyote hii funguo. Nimekukabidhi wewe, basi nitaporudi vile vile nikute ndani ya mikono yako wewe,
Basi sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa.
na maagizo mengine yote nimemwachia yule rafiki yako. Nadhani umenielewa.
Sasa ndugu yangu, nataka kumtazama kwanza huyu dada mara moja hapa. Kuna mishe fulani nataka niendelee kufuatilia mara moja.
Basi sawa ndugu yangu, ila naomba ndugu yangu huko unapokwenda usichelewe kurudi, kwa sababu mimi nakutegemea sana wewe ndugu yangu.
Hamna shida ndugu yangu, kikubwa zaidi mawasiliano tu. Itakachotokea utaniambia.
Basi sawa, haina shida ndugu yangu, wewe nenda.
Basi sawa, poa poa.
Haya, poa.
Baadaye.
Haya. Haya. Naam.
Nashukuru sana kwa msaada wenu, kwa sababu bila ya nyie yani sijui kakaangu, ila nawashukuru sana. Mungu awabariki sana kaka zangu.
Dada, sio sisi wa kutushukuru. Wa kumshukuru ni Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mungu yeye ndio ametuvuta sisi, tumepita pale mpaka tumekukuta wewe. Alafu isitoshe dada, mbona nimekukuta vile? Kwani una matatizo gani?
Mimi kakaangu nina ugonjwa wa kupoteza fahamu tena mara kwa mara kakaangu.
Oh, pole sana dada. Halafu inaonekana wewe ni mgeni katika hiki kijiji. Si unatoka kijiji gani?
Ni kweli kakaangu, mimi natoka kijiji tu cha jirani hapo kinaitwa Bigwa. Sio mbali sana na hapa kaka.
Ah. Basi sawa dada. Karibu sana hapa, mimi ni nyumbani kwangu. Jisikie huru, jisikie kama uko nyumbani. Karibu sana dada.
Basi sawa kaka, mimi naona bora nikuage kakaangu.
Sawa dada, kwa sababu wanasema kwamba hatujui kesho yetu. Sisi binadamu kusaidiana ni jambo la kawaida. Kwa hiyo karibu sana dada, jisikie huru, jisikie kama uko nyumbani.
Sawa kakaangu, basi akija wifi utaniagia.
Haya sawa, karibu.
Haya kaka.
Ndugu wangu, afadhali nilivyokutana na wewe. Unajua mdogo wangu jao kweli wewe.
Kwa nini kaka?
Kwa sababu gani? Mzee anataka kusafiri. Kwa nini usiniambie?
Ah, umesikia brother? Kweli, kifupi naomba unisamehe. Umeona? Na mbona mimi nilikuwa naelekea nyumbani, nikutana na shemeji alikuwa anaelekea dukani jana. Umeona? Na baada nilipokutana naye pale nikamwambia kuwa wewe upo nyumbani, akaniambia wewe umetoka. Kwa hiyo nilishindwa mimi kufika nyumbani.
Mdogo wangu, tusitengane. Sisi ni ndugu. Tambua mimi na wewe toka tutoke. Kwa hiyo kinapotokea tatizo au linapotokea jambo, haraka sana unatakiwa unijulishe ndugu yako, kwa sababu mimi ni ndugu yako, hakuna mtu mwingine zaidi yangu mimi. Sawa. Sasa kuhusu kusafiri kwa mzee, kuanzia leo hii majukumu yako nitatimiza mimi. Kuhusu kula, utakula juu yangu. Ukiwa na shida ya aina yoyote, njoo nyumbani uniambie, usiogope. Muda wote karibu nyumbani. Ukitaka kula kama nilivyosema, utaniambia. Ukiwa na shida ya aina yoyote utaniambia, kwa sababu isitoshe mimi ndo ndugu yako, hakuna mtu mwingine wa kumkimbilia zaidi yangu mimi.
Ah, hilo swala la brother halina shida. Umeona? Hilo halina shida na kifupi tu nisamehe kwa sababu jana nilishindwa kufika kutokana na mazingira niliambiwa wewe haupo. Umeona? Na hapa imekuwa kama Mungu tu, nilikuwa nataka nielekee mazoezini nije nyumbani. Kwa hiyo sema ndio hivyo tumekutana hapa. Haina shida kangu. Mimi nimekuelewa kwa kila kitu. Umeona brother?
Basi sawa ndugu yangu.
Hauna buku hapo kaka?
Wewe ndugu yangu utapata ndugu yangu, ipo.
Ndio.
Ipo kwa sababu wewe damu yangu haina shida, hii hapa.
Ah, basi haina noma kakaangu.
Basi sawa, tuondoe ni kuondoe tu hofu ndugu yangu. Mimi nitasimamia majukumu yako mpaka pale mzee atakaporudi.
Basi haina shida kaka.
Basi sawa, mimi naelekea hivi basi.
Mimi naelekea mazoezini hapa.
Basi sawa ndugu yangu, haina shida.
Ah, haina noma.
Basi baadaye jioni uje pale. Ah, sawa.
Yaani utanieleza yule mwanamke ni nani? Haiwezekani tu hapa kaja eti mnajitambulisha eti huyu dada yangu. Dada yangu mbona sijawahi kuona katika familia yenu? Mbona sijawahi kumuona katika familia yenu? Yaani kaja dakika mbili haijafika na wewe unaaga unaenda lodi. Utanieleza wewe mwanaume nakwambia.
Nisikilize mwanamke, mimi nimechoka na porojo porojo zako. Kwa nini wewe kila siku wewe tu?
Wewe usijishaua usinipandie.
Nisikilize nikwambie kitu, nitakutia vibao wewe.
Wewe tena kwa sababu wewe.
Nisikilize basi kwanza, tambua mimi ni mume wako. Nimechoka bwana mambo yako, utakuja kuhusu. Yaani wewe rafiki yako wewe si vipi yani? Yaani unanipata kabisa vipi bwana?
Ya. Yaani wewe mwanaume naomba usinipande kichwani, umesikia? Yaani usinipande kichwani. Dada yako wewe umezaliwa na tumbo moja.
Sasa nisikilize basi nikwambie kitu. Sasa nataka nikueleze ukweli. Yule mwanamke nimemsaidia, nimemuokota, nimemleta hapa nyumbani.
Mbona kuniambia?
Sasa mbona kuniambia kila kitu na maana mimi nikwambie hapo?
Wewe mwanaume unanichekesha sana. Unajua wewe akili zako kidogo zimeruka.
Kama yeye akili huna.
Ah, kwa hiyo mimi azonto. Kwa hiyo mimi azonto.
Ndio.
Sasa sikiliza nikwambie kitu mwanamke. Mambo yanaendelea, nitakuja kufuma mashuti mpaka wazazi wako watakuja hapa wameweka kanga kiunoni. Mpumbavu mmoja.
Kama mimi wataita kanga kiunoni, wewe watakuja wazazi wako na sanda mgongoni.
Ah, unanipanda kichwani.
Eh, ndio.
Sasa kuna liki zako nikienda huko nikirudi, kazi una mwanamke mmoja.
Tena nakwambia dua urudi salama, usikilize kuta chochote. Muone mwanaume hana hata haya. Eti dada yangu. Dada yangu umezaliwa naye tumbo moja. Una haya wewe mwanaume.